Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhiri hapa tukiwa na ndugu zetu waliopewa taufiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarram, na wakisafiri na taasisi ya Manasiki Haji wal Umra, na sasa wamerejea katika majumba yao. Ndugu zangu, kwanza hongereni sana na tuwape hongera, si cha pole, ni hongera kubwa ambayo kwamba mmejaliwa taufiki ya kwenda haji na kwenda salama na kurudi salama. Umma huu uliohudhuria hapa, watu wote hawa wamekuja kutaka dua. Ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Alhaji Haruna, lipi la kusema ambao wanakutazama na wale ambao wako hadhiri hapa?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Dua aliyotuombea kwenda kuhiji na tumeombea dua tena kurudi mpaka tumerudi salama. Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Hii yote ni mapenzi. Na anatakiwa tu na subira. Na hao wote nasema waweke nia ya kwenda hija. Kila mmoja aende hija. Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak.
Hii tulipopanda kwenye ndege ndio wimbo huo.
Allah.
Sisi tukiwa kama wageni wa Mwenyezi Mungu tumeshavaa hiarima zetu pale uwanja wa ndege, hakuna mazungumzo mengine, ni hii mpaka tukafika sehemu moja inaitwa Mikati, pale sehemu ya kunuia na waitwa Haji Umra pale Mikati. Lakini wimbo ni huo, tukiwa kama wageni wa Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu na nyinyi jamani, mjitahidi mfike Maka. Mfike Maka. Mkifika huko ndio utaona maajabu. Kuna watu wengine kujaona hata siku moja. Watu ni dunia nzima Sheikh.
Iko hapo.
Iko hapo. Dunia nzima. Watu wanapigana vibega hivi. Lakini wanafanya ibada yao kwa taratibu. Makamu Ibrahimu yuko hapo. Ukiangalia pale Sheikh na nyayo zake amekanyaga. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Tumeshapelekea salamu zenu kwa Bwana Mtume. Tumeshazifikisha salamu zenu. Mlishatutuma, tumeshazifikisha. Jana tumeswali swala la asiri pale. Tukamwaga pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh,
Neno la mwisho kwamba tumeona umma huu umehudhuru, siri ya mapango hapa ni kitu gani?
Allahu Akbar. Sheikh, kama unavyoona wewe mwenyewe, hiyo ni mapenzi na watu. Hakuna kitu kingine. Subira na kukaa na watu vizuri. Hakuna kitu kingine. Sungata bantu, nataka tusungata pesa.
Kikwesi hiyo.
Kweshi.
Safi sana.
Nimepiga lugha kidogo. Sungata bantu. Babu aliniambia uwe na watu hata kuwa na pesa. Nimeshakubaliana. Wala mababu walikuwa ni wasomi. Lakini nasema sio wasomi. Wale walikuwa wasomi. Sungata bantu. Pesa sasa siwezi kukuzika pesa. Watu ndio watakusaidia. Hata kama yote ni mapenzi haya. Mimi machozi yanachirika Sheikh. Hata siwapaki kitu chochote. Sijui ni kitu gani. Hata ukiuliza sijui atakwambia nini. Lakini alhamdulillah rabbil alamin. Mpaka hapa tulipofikia Sheikh.
Naona una siri moja katika vitu ambavyo leo nimejionea, hasa kuja mapango na kuhudhuru umma huu. Kuna baadhi ya kila hapa vijana wadogo wadogo wanasema leo tutapata pipi. Nadhani una siri kubwa hapa katika pipi hapa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Hawa vijana hawa, kuna jambo moja tunafanyaga.
Oho.
Kila siku hivi kuna mpunga wao wanapataga.
Kuna mpunga.
Kuna mpunga wanapataga. Mpunga upipi.
Allahu akbar.
Kabisa hata nilipokuwa naenda safari hiyo, nilishaandaa karibu mfuko 10 20 hapa.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wameshapata.
Wameshapata.
Wameshapata tayari.
Asante sana.
Nilishapiga simu.
Masha.
Wameshapata, wakasema wameshapata.
Wamepata.
Kwa hiyo unaona ulivyojazana hapa.
Kweli nimeona.
Umeona mwenyewe?
Nimeona mwenyewe.
Babu Salamu umeona?
Nimeona.
Ipo siku imekamilika.
Asante sana. Naona huko na moja katika familia yako. Huyu ni nani yako?
Huyu ni mjomba wangu huyu.
Mjomba wako.
Mjomba ni mama. Sijamwachia nafasi
Allahu akbar.
hata kidogo.
La ilaha illallah.
Alikaa pale ameshindwa kuzunguka, nikamshika hivi. Nilikuwa na nguvu za ajabu sana.
Allahu akbar.
Nikasema mkono katika na mimi huyu.
Allahu akbar.
Wale wa jamaa warefu wanaitwa watu gani wale? Waturuki.
Waturuki.
Ndio mjomba piga chini. Akapita hapa.
Akazama hapo.
Akazama hapa.
La ilaha.
Akamata Alkaba.
Allah Akbar.
Tumewaambia watu wote hapa, mjomba ni mama, kumwachia hata kidogo.
Mjomba ni mama. Mashaallah.
Uulize kuna nani atakueleza. Kiongozi wetu yule nani?
Sheikh Awadhi Suru.
Awadhi Suru. Na ilikuwa tuje naye bahati mbaya lakini imetokea. Ilikuwa nafikiria aongee na umma huu. Alhaji Suru ni mtu mzuri.
Mashaallah.
Taasisi ile iko vizuri. Anakupeleka vizuri ni vijana. Alafu unaonyesha kana ile rangi yake kwa tera kuno. Kwa tera kuno Kirangi hapo hapo.
hapo hapo Maka unapiga kirangi.
Safi sana.
Ndani kwa ndani. Kwa tera kuno. Mzee ndio nilikuwa Alkaaba. Akauza ntuba nini? Unamfuata hivyo unashika ya papa Alkaaba hiyo. Unalia na Mwenyezi Mungu pale. Unalia na Mwenyezi Mungu. Unafanya maombi yako pale. Allahu Akbar.
Mjomba, tumalize ili sasa tuweze kuomba dua. Lipi la kusema?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naombeni sote tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Moja hilo kwa dua zenu zimetupeleka salama, kisha katika dua zenu zimetufanya tukafanya ibada yetu kwa amani na usalama, na kisha juu ya dua zenu zimetufanya sisi tukarudi salama. Mwenyezi Mungu awabarikieni. Sina la kusema zaidi na wala la kuwalipeni zaidi. Mwenyezi Mungu awajalieni kila la kheri. Kama alivyosema mwanangu kwamba tutie nia tuseme inshallah. Innal a'malu, nia yako itakufikisha hapo. Ni majambo mazuri. Kuna jambo mwingine ukikutana naye anasema hivi, hija ni ngumu. Hija sio ngumu, hija ni nyepesi. Tuseme amin. Kwa maana ukiingia pale shekhe wewe, kila mmoja atakamata ile Alkaaba. Tena kwa wepesi kabisa. Lakini huku umejigamba, unavyojigamba unajikuta umebatiza nini? Yaani ile Alkaaba ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Pia kuna sehemu inaitwa Safa. Ni sehemu ya kwenda. Unatembea unatembea unafika mahala pana bataa ya kijani, pale unaanza kuchela, yani kuchembea, yani kukimbia kimbia kidogo kidogo. Tumsalie Mtume Muhammad. Mara hivyo tumeenda Mina. Mashaallah, tumeenda mahala panapoitwa Arafa. Tumsalie Mtume Muhammad. Ama hakika huyu katika Waturuki mmoja huyu alikuwa na lugha ya kipekee duniani. Sio unamfahamu? Huyu bwana alikuwa na lugha pekee yani duniani. Si Kiingereza, si Kiswahili, si Kiarabu. Yeye alipofika kuonana na wala mabwana wanasema haji, rudi. Yeye anasema unasema nini? Kwa maana alikuwa bubu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kila askari akimwangalia yeye anawaambia tu hivi, sisikii kule. Yaani anaonyesha tu kule. Wakiangaliana wale maaskari wanamwambia haji achapite. Mimi na mimi unafuatilia, sema no. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini tumebagiza hapa na hapa. Huyu anafika anapanda paka kileleni mwishoni kule. Sala ala Muhammad. Kila sehemu alipofika huyu bwana niko naye, lakini ametumia mbinu za ububu. Lakini wengi wao hiyo lugha hawakuwa nayo. Mwenyezi Mungu ambariki.
Amin.
Kwa hiyo la jingine ninalosema, sote tuende Maka na Madina, asemeni amin. Ni mji mzuri na ni mji wa baraka. Lakini kama alivyosema ndugu yangu kuhusiana na taasisi ya Manaski, tuwashukuru sana vijana wetu. Zimeshirikiana na taasisi zote ni nzuri, lakini sisi tulioenda nayo tukaona ni nzuri zaidi, kwa sababu mambo wanaotufanyisha wallahi ingelikuwa ni si pekee tusingeweza, lakini tumeshika mkono mmoja hadi mwisho. Na ukisahau anasema nilikwambia nini pale, anakukumbusha. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tumeenda na walimu na somo tuliosomesha katika semina, walisema hivi, ukitoka wewe nyumbani ni shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, wewe ni imamu, wewe ni shehe mkoa, uache huko huko, hapa ni sisi manasiki, taasisi uifuate. Na kweli tulifuata wale tuliofuata wote, tumefanikisha hija yetu imekuwa nzuri. Tuombe Mwenyezi Mungu awabarikie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, wewe ni shahidi. Unaona watu walioko mbele yetu hapa. Sisi tumetoka huko. Tunaombea dua hii. Wale waliokuwa na matatizo yao, ya Rabbi dua hii pokelee moja kwa moja. Yule mwenye matatizo muondolee matatizo yake. Yule mwenye nia yake kuzuia nia yake ya Rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli salatan kamila. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tunhal bihi al-uqad wa tanfaraj bihi al-qurub wa taqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husn al-khawatim wa yasas al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin nafsi bi'adadi kulli ma'lumin laka. Allahumma jamilna bil afiyati was salama. Allahumma jamilna bil afiyati was salama. Allahumma jamilna bil afiyati was salama. Wa haqiqna bi taqwa al istiqama wa 'idhna min mujibati nadama. Innaka as-sami'u ad-du'a ya rabbal alamin. Innaka as-sami'u ad-du'a ya rabbal alamin. Innaka as-sami'u ad-du'a ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna wa iyyahu fi kanaf amanik wa jawarik wa iyadhik min kulli shaytanin marid wa jabarin anid wa dhi 'ain wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarna wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahya ala al-islam wa man tawaffayta minna fatawaffa ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi arham abaina wa ummahatina wa mashayikhina wa ma'alimna wa jami' ummati Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tawfiq.